Muhammad Al-Ahdali ambayo atazungumza muda si mrefu, na anwani ya hutuba inasema halil jin ya'lamuna al-ghaib, je, majini wanafahamu ilmu al-ghaibi? Hii ni anwani ya hutuba na imejengeka kama vile swali. Sheikh amesema ibadallah, enyi waja wa Allah, Allah tabaraka wa taala huwa al-munfarid ya'lamu al-ghaiba as-samawati wal ard. Allah peke yake ndiye aliyetukuka kwa sifa ya kipekee ya kujua yaliyojificha, yaliyo ya mbinguni na yaliyo ya ardhini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah ndiye peke yake ambaye amemiliki funguo za elimu ya ghaibu. Hakuna anayefahamu elimu hiyo isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Naye Allah ndiye anayefahamu yaliyo nchi kavu na yaliyo ya baharini. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna jani linadondoka kwenye mti isipokuwa Allah anakuwa na elimu nalo, analifahamu. Wala habatin fi dhulumati al-ard, wala punje haiwezi kadondoka katika kiza la ardhi. Wala ratbin, wala lililo jani bichi, wala yabis, wala lililokauka, illa fi kitabin mubin, isipokuwa vyote vinakuwa katika rekodi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu. Kisha akasoma na akatutajia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi aliyosimulia Abdullah ibn Umar, Allah muyaradhi, anasema amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, mafatihul ghaib khams, funguo za elimu ya ghaib ni mambo matano, la ya'lamuha illa Allah, haya ni mambo ambayo hakuna ambaye anaweza akawa na elimu nayo isipokuwa Allah peke yake. La ya'lamuha illa Allah, la ya'lamu ma taghidhu al-arham illa Allah, hakuna anaye elimu au aliye na elimu ya kujua vilivyomo matumboni mwa akina mama wakiwa ni wajawazito isipokuwa elimu hii anajua tu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anayejua kwamba huyu ni mwema, huyu ni mwovu aliyebeba tumboni mwa mwanamke, hakuna anayeweza kufahamu elimu hii isipokuwa Allah peke yake. Wala ya'lamu ma fi ghadin illa Allah, hakuna anayejua kesho patatokea kitu gani, patajiri kitu gani, pataendeshwa kitu gani, au kitu gani kitakuwepo isipokuwa elimu hii anayo tu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ya'lamu mata ya'ti al-matar, na hakuna anayejua ni lini na ni kiasi gani na kwa muda gani itanyesha mvua isipokuwa elimu hii anayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, kama ambavyo hakuna yeyote kwa nafsi yake anayeweza akatambua lini na ni wapi atafariki illa Allah, isipokuwa elimu hii iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ya'lamu ma taqumu saa illa Allah, hakuna mwenye elimu ya lini kitasimama kiyama isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha akatusomea hadithi ya Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arda. Anasema Aisha, Allah muyeradhi, man za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam yukhbiru bima yakunu fi ghadin, anayedai ya kuwa mtume wetu Muhammad, Allah rahma, eti anatuhabarisha yale ya ghaibu, ya yale yatakayotokea kesho, faqad a'zama ala Allahi alfirya, huyu amemzulia Allah subhanahu wa ta'ala uzushi uliokuwa mkubwa uliopindukia. Wallahu yaqul. Kisha Aisha radhiallahu anha wakati anazungumza maneno haya akanukuu aya alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul la ya'lamu ma fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema ewe Muhammad, hakuna anayejua Yaliyofichikana katika mambo ya mbinguni na ardhini isipokuwa Allah peke yake. Sheikh anasema fayajibu ala almuslim an yu'mina bihadha al-asl wa yuqin, na yapaswa kwa Muislamu kuamini msingi huu wa itikadi na awe na yakini ya kuwa hakuna mwenye elimu ya ghaib isipokuwa Allah peke yake. Faman i'taqada au iddaa, mwenye kuitakidi au kudai anna ghaira Allah ya'lamu al-ghaiba, eti ya kuwa asiyekuwa Allah yupo ambaye anaweza akajua mambo ya ghaibu, faqad kafara wa kadhaba, huyo mtu amekufuru waziwazi na amepinga yaliyo katika kitabu cha Allah na aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa dhalla dhalalan mubina, na sio hivyo tu, huyu mtu amepotea tena upotevu uliokuwa wazi usiokuwa na shaka ya aina yoyote. Kama ni ya'taqidu dhalika fi sahara, kama ambavyo kunao ambao wanaitakidi wapo wachawi, walkahana na makuhani, walarafina na wale wanaopiga ramli, walmunajimina na wale wanaotabiri nyota, wanaitakidi kwamba wanajua ya ghaibu, wanajua yaliyojificha, wanaweza wakawa na elimu hii. Ukiamini hivyo, wewe utakuwa umekufuru na umepotea upotevu uliokuwa wa wazi. Ka'tiqadi baadhi tawaif, kama kuitakidi baadhi ya makundi katika Uislamu, fi aimatihim, eti maimamu wao wanajua elimu ya ghaibu, na pia kuitakidi kuwa majini wanajua elimu ya ghaibu. Wa fil hadith, na imekuja hadithi, Sheikh anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata kahinan, atakayemjia kohani au arrafa au yule mpiga ramli, wasaddaqahu bima yaqul, na akamsadikisha kwa yale anayoyasema, faqad kafara bima nuzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtu huyu bila shaka ameyakufuru yale yote yaliyoteremka kwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie juu yake. Wal arraf, na kuhani, huwa alladhi yukhbiru amma fi dhamir, ni yule ambaye ukienda anaanza kukusimulia na kukuambia wewe umekuja una shida fulani, wewe nyumbani kwako kuna kadha wa kadha, wewe bwana, jana uligombana na mkeo, jana jirani yako alifanya hivi na hivi. Huyu ndiye kuhani huyu ndio arafa, mdai elimu ya ghaibu. Wa alkahin, ama kahin au kuhan, huwa alladhi yukhbiru anil mughayyabat, ni yule ambaye anatoa habari kwamba kuna mambo yatatokea, kama ni kesho, kesho kutwa, au utatokewa na jambo fulani hivi na vile, mambo ambayo yatatokea hayajatokea, yeye anaanza kukuhabarisha. Huyu ni kuhani na ndiye tafsiri yake. Kisha Sheikh anasema lam yakun hasru ilmu al-ghaibi fi hadhihi al-khams. Hadithi imetaja elimu ya ghaibu ni mambo matano. Haimaanishi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala elimu al-ghaibi ya kwake iko kwenye haya mambo matano tu peke yake, au ilmu al-ghaibi ni haya mambo matano tu peke yake. Hapana, bali imetajwa kwa kuwa haya mambo matano ni watu wanayehitajia zaidi, lakini elimu ya ghaib ipo katika mambo mengi na elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ipo katika mambo mengi. Fa ilmu al-ghaib akthar min hadhihi al-khams, elimu ya ghaibu iko zaidi katika zaidi ya haya mambo matano. Mithlu ilmuhu subhana, kama kujua kwake subhana Allah Subhanahu wa Ta'ala bi adadi khalqihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye peke yake anayejua viumbe vyake, iwe ni viumbe wanadamu, iwe viumbe majini, iwe viumbe malaika, iwe viumbe wadudu, wanyama, vyote katika viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio peke yake ambaye anajua idadi yake. Hakuna katika viumbe anayejua idadi ya viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii naye ni katika elimu ya ghaibu. Allahu jalla wa ala qal, Allah anasema wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, yeye ndiye pekee anayejua vilivyomo ardhini na baharini. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hapato dondoka jani katika mti isipokuwa analitambua na analifahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wala habatin fi dhulumati al-ard, wala punje haitodondoka katika kiza la ardhi, wala ratbin, wala janibichi, wala yabisin, wala kavu, illa fi kitabin mubin, isipokuwa vyote viko katika rekodi ya kitabu chake kitukufu. Inna Allaha nafa anil malaikati ilma al-ghaib, Allah amekanusha malaika hawafahamu elimu ya ghaib. Indama allama Adama al-asmaa kullaha, pale Allah alipomfunza Nabiyullah Adam majina ya vitu vyote. Qala, Allah akasema kuambia malaika, qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun. Akasema kuambia hivi, sikuambieni nyinyi malaika, mimi ndiye ninayejua ghaibu ya mambo ya ardhini, mbinguni na ardhini, na nafahamu yale mliyoyadhihirisha kwa kuyaongea na yale ambayo mmeyaficha. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akawadhihirishia malaika kuwa hawafahamu ghaibu. Qala ta'ala anil jinn, pia Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumzia majini kuwa hawafahamu elimu ya ghaibu. Annahum la ya'lamuna al-ghaiba, majini hawafahamu elimu ya ghaibu. Akidai mtu yoyote kwamba majini wanafahamu elimu ya ghaibu, huu ni muongo na ni dajjal. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika kiswa cha Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alivyokuwa amefikiwa na umauti, akawa amewasimamia viumbe majini wakiwa wanatekeleza amri yake aliyowatuma. Na Suleiman alayhi salamu alipewa uwezo wa kutambua kila kitu, hadi lugha za wanyama mpaka ndege, alikuwa anajua kila kitu. Huo ni uwezo aliopewa na Allah na hajapewa mtu yeyote. Sasa Allah anazungumza katika kipengele hiki, anasema falamma qadaina alayhi almaut, tulivyomhukumia Suleimani kufikiwa na umauti, ma dallahum ala mautihi, majini hawakufikiwa na kujua Suleimani ameshafariki, illa dabatal ard, isipokuwa yule wale mchwa walivyokula ile bakora yake, taakulu min sata falamma kharra tabayyana aljinna an law kanu ya'lamuna alghaib ma labitha fil adhabi almuhin, paka hadi alivyodondoka kwa kuwa kifo kimemfika na ile fimbo aliyokuwa ameegemea au kile kiti alichokuwa amekiegemea kimeshaliwa na mchwa, kimeshatafunwa chote. Ndiyo pale wakashtuka majini wakaona, kumbe Suleimani ameshafariki muda mrefu. Lau tungelijua ghaibu, lau tungelifahamu, sisi tusingeendelea na shughuli zote hizi kutwa nzima na masiku yote haya tukiwa tutambui kwamba Suleimani ameshafariki siku nyingi. Lau wangelikuwa wanajua ghaibu, ina maana wangelifahamu hata siku ya kufa, na lau wangelikuwa wanajua ghaibu wangelishalifahamu kwamba Suleimani ameshakufa, lakini hawakutambua mpaka alipodondoka kutoka katika kiti chake cha enzi baada ya kuliwa na mchwa. Hii ni dalili ya wazi ya kuwa majini hawafahamu elimu ya ghaibu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kisha Sheikh ananukuu maneno ya Sheikh al-Islam alivyomzungumzia Al-Aswad al-Ansi, yule aliyedai ufalme unabii kutoka Yaman kipindi hicho. Hadha kana min al-Yaman, huyu alikuwa katika mji wa Yaman. Kana lahu min ash-shayatin, alikuwa na mashetani akiwatumia wa kijini. Yukhbiruhu bi ba'd umuri al-mughayyaba, wakimletea baadhi ya habari ya mambo ambayo yamejificha. Yani majini wanamletea huyu bwana aliyekuwa amedai unabii. Sasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema walamma qatalahu almuslimuna kanu yakhafuna min ash-shayatin, Waislamu walivyopambana naye na kumwambia wewe si nabii na unabii umeshaisha, walikuwa wanahofia labda anaweza akawatumia mashaitani wake na majini wake kuja kuchukua habari kutoka kwa Waislamu na kumpelekea, lakini yote ilifeli na akawa hakuwa ni mwenye kujua chochote mpaka hadi walivyompiga vita Waislamu. Kisha Sheikhul Islam anasema ashayatini yadhillu bani adam bihasabi qudratihi, mashaitani huwa wanampoteza mwanadamu kwa kiasi cha uwezo wake wa ufahamu wake na uelewa wake.
Pale ambapo huyu binadamu anakuwa ni mwenye kujikurubisha kwa hawa mashaitani kwa kuabudia ima jua, ima mwezi, ima nyota, na akawa anaviomba hivi viumbe, kama yafalu ahlu da'watul kawakib, kama wanavyodai wale ambao wanaabudia nyota na mwezi na vingineo. Fainahu yanzilu alayhi shayatin, hawa wanashukiwa na mashetani wale ambao wanaabudia, wanaowaabudia wale au wale makohani huwa wanashukiwa na mashaitani. Yukhbiruhum wa yuhaddithu wa yukhatibuhu wa yuhaddithu, anamzungumzisha na anamsemeza na anakuwa anamsimulia bibaadhi al-umur, kwa baadhi ya mambo mbalimbali ambayo wayusamuna dhalika ruhania alkawakib, na wanawaita hao mashetani kwamba ni marohani wa nyota au marohani wa mbinguni. Wa huwa shayatin, na hao si wengineo bali ni mashaitani kama mashaitani wengine. Wa shaitan wa in aana al-insan, na shetani hata kama akadai kumsaidia binadamu chochote, hata kama akasaidia kwamba, hata kama akadai kukusaidia wewe, huyo shetani baadhi makasidi, baadhi ya malengo yako unayohitaji, fa innahu yadhurruhu adhafan kathira, huyo huyo shetani atakusaidia kipande fulani cha msaada, lakini madhara yake atakaokudhuru yanakuwa ni makubwa kuliko msaada atakaokupa. Na pia mwisho wako wewe uliosaidiwa na sheitani huwa ni majuto na ni maangamivu, isipokuwa mpaka utakapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, hal unabbiukum ala man tanazzala shayatin, je, niwafahamisheni kwa wale wanaoshukiwa na mashaitani? Tanazzalu ala kull afakin athim, mashaitani huwa wanashuka na kuwajia kila yule ambayo ni muongo na ni jitu la madhambi. Yulquna sama wa aktharuhum kadhibun, wanawaletea maneno baadhi, na wengi katika hao mashaitani huwa ni maongo, na ni kweli hakuna shetani ambayo ni mkweli. Kwa mtu yeyote anayedai kwamba anajiwa na majini au anapata habari kutoka kwa majini, mtu huyu anajiwa na mashetani. Hakuna shetani mwema au hakuna jini mwema anayemjia mtu kuja kumpa simulizi fulani, isipokuwa yule ambaye ana mawasiliano na binadamu, huyo ni sheitani. Yeyote ambaye ana mawasiliano na nani? Na jini. Hakuna jini mwema ambao atakujia isipokuwa jini sheitani, ndiyo ambaye Allah ametuthibitishia katika Qur'ani. Wanawashukia tena hawawashukii waja wema pia. Huyu huyu ambao pia anajiwa na hao majini mashaitani, yeye mwenyewe muovu, ni jitu la madhambi, na ndio maana akapata marafiki wenzake wa kishaitani wakashare katika story na wakaleteana habari mbalimbali, na habari zote anazopewa ni za uongo, moja tu inaweza ikawa ni ya kweli. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema, wa yawma yahshuruhum jami'an, na siku watakapokuja kufufuliwa hawa mashaitani wa kijini na wa kibinadamu wanaopeana habari, ya maashara aljinni, watasema enyi majini, wataambiwa enyi majini, qad istakthartum min al-ins, mmeshakuwa wengi zaidi ya binadamu. Waqala awliyauhum, viongozi wao watasema katika majini, katika binadamu, min al-ins, rabbana istamti ba'duna bi ba'd, Mola wetu tupe msaada wa kusaidiana sisi kwa sisi, majini wapate msaada kwa binadamu na binadamu wapate msaada kwa majini wa kishaitani. Wabalaghna ajalana alladhi ajjalta lana, na utufikishe katika ajali ambayo umetuambia. Allah atawaambia, qala an-naru mathwakum khalidina fiha, nyinyi motoni ndio makazi yenu, mtaishi humo milele, masha Allah, mpaka muda atakaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbaka hakimun alim, hakika Mola wako ni mwenye hekima na ni mjuzi. Kisha aya ina maana kwamba rabbana samti ba'duna bi ba'd, maana yake tujalie sisi tuwe tunafaidiana sisi kwa sisi, binadamu tuwe tunachukua msaada kwa majini mashaitani, na mashaitani wao wanachukua msaada kutoka kwetu. Kwa maana shaitani atamsaidia binadamu kwa kiasi fulani, Lakini huyo huyo sheitani atataka afaidike kwa huyu binadamu kwa kumsikiliza na kwa kumtii, kwa kufanya maovu na machafu. Kwa maana atafanya madhambi, ima aende katika kuzini au kuua au kufanya kufuru yoyote, ili huyu sheitani aridhie na yeye aweze kumpa msaada huyo binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattakhidhu shaytana waliyan min dunillah, na yeyote anayemfanya sheitani rafiki kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, faqad khasira khusrana mubina, mtu huyo amepotea upotevu uliokuwa mkubwa kabisa. Kwa hakuna kufanyana, yani hakuna kuhitajia msaada kwa jini, sababu ni sheitani, na yeyote atakayefanya huyu amepata hasara iliyokuwa ya wazi. Yaiduhum wa yumannihim, kwa hiyo sheitani atampa ahadi na atamtumainisha, atampa matumaini, lakini mwisho wake wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, hakuna kinachoahidiwa na mashaitani isipokuwa ni uongo. Na pia ulaika ma'wahum jahannam, na makazi yao hao wote pamoja na mashaitani wataenda motoni. La yajiduna anha mahisa, hawatopata msaada wa aina yoyote. Kisha shekhe akasema, enyi waja wa Allah, haijuzu kutaka msaada kwa majini hata kwa jambo zuri lolote ile. Haifai kutumia majini kwenye kutafuta, yani kufanya jambo lolote la kheri, kama wanavyodai baadhi ya watu, na Allah waongoze. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, hawezi kutumia jini isipokuwa kwenye kitu ambacho kitakuwa ni jambo ambalo litakuwa ni yeye mwenyewe huyo binadamu atakuwa ni mwenye kutumiwa na huyo sheitani katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana wote watakuwa wanatumia, na sheitani atataka umwasi Allah ndipo akukubalie jambo lake, na wewe utamwasi na utakuwa ni mwenye kumtii huyo sheitani katika madhambi au kula cha haramu au kuua nafsi au kufanya chochote ambacho inakuwa ni malengo ya huyo sheitani kutoa katika njia ya haki, katika ukafiri na ufasiki na katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, katika kupata starehe ndogo ya hapa duniani. Na hicho ndicho wanachokitaka mashaitani, na wanapenda binadamu waweze kuangamia na kuwa ni watu ambao ni wenye kupotea. Shaitani anaweza kuamrisha jambo akakusaidia ukaiba, lakini huyo huyo anaenda